Mabingwa, mabingwa, kwani sisi Yanga ndiyo mabingwa. Mabingwa, mabingwa, mabingwa. Eh bwana, tuna pila moja linaitwa tracksuit.
Tracksuit. Roho mkononi.
Nimekwambia hivi, ni sio lo mkononi.
Roho mkononi.
Mimi naweza nikasema hivi vitoto sijui vinatumwaga na nani? Hivi ushawahi kuzuia mafuriko ya maji wewe? Hivi maji unaweza kuyazuia wewe? Maji yalozoea kupita sehemu ambayo yameshazoea, huwezi kuyazuia hata siku moja. Na niwaambie vilabu vyote vya Tanzania, kila anayetaka kumjaribu Yanga sitangaze ubingwa. Baba, tuna msako mmoja unaitwa kwamba track for nini wanaita nini wazungu? Track for 30.
Kiingereza kimo lakini
Kwa hiyo mimi kwa nini nikisimu ndugu yangu nimempigia pila moja msako msako, Mudathir haya akamwambia tunaenda kutafuta simu nani silaha ambao kama yani tulikuwa tunatafuta silaha kama imeibiwa na silaha ya serikali. Kwa hiyo sasa Mudathir haya alivyoingia akaambia silaha ipo nyumba kwa nani, kwa Wahaya. Kwa hiyo twendeni humo baba, piga msako mmoja, silaha yetu tumeipata kaka. Pointi 3 muhimu.
Vita ni kubwa ubingwa.
Nimekwambia vita ni vita mura, na watu wanajaribu kutuzuia sisi tutangaza ubingwa. Mwana mtamchelewesha kula tu, kula kuko pale pale. Na hii si wakati naimba nimesema mabingwa mabingwa, bado pointi 3 tutangaze ubingwa. Yaani sasa hivi tunakwenda mkoani Manongo kwamba tukimgudua mechi hiyo aka yule kuna kati moja kanalima miwa kama huyu. Unaona huu ni shaula mbalamba umuhu. Kwa sasa tunakwenda mkoani Manongo tukiwa kwamba tunasema tunahitaji mchezo mmoja na pointi zetu 3 tutangaze ubingwa. Huyu Muhaya kama alikuja kwa ajili ya kunizuia nisitangaze ubingwa, pointi 3 nisha inakuwa. Ila mimi nalaumu, unakataje goli la Haaland? Unamjua Haaland katupia chuma mmoja matata kweli kweli. Mwisho wa siku refari cha kubanga cha kubanga, sio alikuwa kabeti huyu. Mwisho wa siku anakataa goli la Haaland, mwite gede gede. Mimi napendaga kumuita Haaland. Anakataa goli lile. Lakini sasa kutokana kakataa goli, uzuri kwamba tulishawawamba na kitu cha lazima pige simu Mudathir haya huyu bwana pweza.
Mzee wa Topolo, hivi ni salamu kwa mnyama nini make?
Mnyama mimi sina salamu naye. Salamu ipi kwanza mtoto wa Mode?
Si za ubingwa bado.
Mtoto ubingwa utoe wapi?
Bado, bado.
Nimekwambia hivi, nahitaji mchezo mmoja na maanisha pointi 3. Yanga mabingwa mabingwa mabingwa. Mtoto wa Mode labda kombe anataka labda nafasi ya pili. Sijui tunaelewana sijui. Yaani kombe ambao analitaka mtoto wa Mode labda nafasi ya pili. Ligi imeshaisha ishehe. Jamaa mimi nahitaji mchezo mmoja na pointi zangu 3 na mechi yenyewe nakwenda kucheza na kile kichwa cha mwendawazimu wale nani Mtibwa Sugar, na kwenda kumshusha daraja, nenda kacheza unakochezaga. Nimekwambia na kwenda kumpeleka, nenda kacheza unakochezaga Mtibwa Sugar. Mimi katika swala hili la kwenda kutangaza ubingwa siangalii nani ananing'inia kama embe kwenye ligi kuu, na kwenda kumkunguta siku ya Jumatatu natangaza ubingwa, na nenda kajifunza, nenda kacheza unakochezaga. Kwa hiyo Mtibwa Sugar asinifanye mimi daraja, asitegemee matumaini siku ya Jumatatu atakwenda kunifanya mimi kama daraja ya kuvuka kwenda kule. Baba mimi nishamuombea sana misimu yote mitatu mimi.
Mzee wa Topolo, taratibu kwanza. Zile 5G mbona siku hizi zimepotea tuzioni?
Nini hizo? Nini hizo?
Mnara umeshuka.
Mnara. Mnara, unajua kuelekea ligi hii inaelekea ukingoni, tunakutana na timu zinajaribu. Kuna timu ambazo zinajipapatua kwamba zinaogopa kushuka daraja, kuna timu ambazo zinagopea nafasi ya pili ya tatu, kuna timu ambayo ni mimi peke yangu naogombea kombe, yani naogombea kombe ni mimi tu, na ndio maana ukiangalia vita ya nafasi ya pili ni kali kweli kweli. Hivi mtoto mpaka wa Mudi, mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi namzidi pointi 15, ina maana mpaka hapa nimefikisha pointi 65. Mtoto wa Mudi atanikuta leo hivi aweze kunikuta mimi ashinde michezo mitano yote.
Unaweza mkafunga lakini mpira.
Nani nimekwambia hivi, nina michezo yangu minne mkononi, ndani miwili nje miwili. Kipindi hicho katika michezo minne nahitaji pointi 3 na mchezo mmoja tu nitangaze ubingwa. Mtoto wa Mudi aenda kagombane na shoga yake Azamu kesho kugombea na nini nafasi ya pili.
Kumbe shoga yake.
Shoga yako ile. Ninavyomaanisha Azamu na watoto Mudi wale ni mtu na shoga yake, mtu na dada yake, mtu na wifi yake wale.
Wa nani sasa?
Na ndio maana kesho kuna vita kali kweli kweli kugombea nafasi ya pili. Sasa nafasi ya pili anao nani? Azam. Sasa kama nilivyokueleza, unavyomzungumzia Azam na watoto wa Mudi, shamba la Bwana Eli, mbuza Bwana Eli. Yani kesho anakutana pipa na mfuniko wale. Ninavyomaanisha pipa na mfuniko kwamba Azam uza mo nani Azam Energy, alafu mtoto wa Mudi mo energy. Sisi tunaelewana sijui. Yani kesho kuna vita kali ya wauza juisi watupu Mwaneji kwa Azam Energy, wote wana vita kali kweli kweli. Mimi kidume mimi wote ndio nitangaza ubingwa. Nafasi ya pili namwachia mtu na shoga yake kesho. Kwa hiyo kesho Azam akija kupiga ile pira scream, pira koni, pira spana la kufunga madirisha lile, mtoto wa Mudi kesho hatoki. Azam mwenyewe anaitafuta.
Ufungaji bora vipi? Azizi naona.
Nime ufungaji bora mpaka sasa baba, nimekwambia Faisal kwanza, ushasema ni Faisal kwamba ni mtoto sana.
Kuna vita Azizi na Faisali.
Aziz Ki kuna mechi 4. Mimi najua katika mechi 4 hata kitupia goli moja moja sasa na magoli maana ukijumlisha na 15 19, kama atatupia mbili mbili ina maana magoli 8, ukijumlisha na huku 15 baba anapata 23. Kwa hiyo mimi na imani kutoka na mizimu kutoka Iringa kule ya Innocent Mkwawa kule, mimi najua na imani kiatu cha Golden Danifu anakwenda kunyanyua blockbuster one misery. Mimi nimekwambia bado nina imani Azizi kana kwenda kubabua.
Msimu uliopita ushindani ulikuwa mkubwa, Mayele na Saido. Sema sasa hizi hatujaona mnyama.
Saido. Sasa Saido unavyomzungumzia Saido na Mayele ni vitu vitofauti. Ukiangalia magoli anaokwenda kucheza alikuwa anafunga Mayele ni track force. Yaani ni magoli alikuwa anafunga Fiston Kalala Mayele yanaitwa track force.
Ngoja kwanza, rudia kwanza neno.
Lakini ukiangalia magoli alikuwa anashinda yule Saido katika magoli 18, yani magoli 12 yote magoli ya penalti. Na ndio maana safari hii marefari wakawa na uso wa mbuzi sasa. Hamna magoli ya penalti, ndio maana Saido kalala mbele, kasusa kucheza ile timu kutokana na magoli ya maisha ni kasusa mechi karibu 5 achezi kagoma na kumegea.
Bado yupo. Yupo. Ametoka kidogo. Sawa.
Timu ya Mudi mpaka sasa hivi nasikia wachezaji wamebaki 8 tu. Kwa sababu wachezaji wote washakimbia. Njaa kali kule kaka.
Nani katoka mzee Utopolo bwana?
Nimekwambia unataka nikuhesabie?
Si watu wapo.
Saido, ngoja, Saido kagoma, Kibu Dennis kagoma, nani Inonga kagoma, yule nani Chama kagoma, nani yule Kapombe sijui pombe ya mnazi kagoma.
Anauzuru. Katoka kidogo. Hawajagoma bwana, wana taarifa zao.
Nimekwambia wachezaji wote nasikia mpaka nani msemaji ame kagoma. Nasikia mpaka nani kagoma, watu wamekimbia njaa kali.
Yupo bwana Medali bwana.
Wewe kwenye njaa unaweza kukaa kaka? Na nasikia mpaka sasa hivi hata Mgunda mwenyewe anataka kubwaga manyanga, anataka kukimbia. Yaani nimekwambia ile timu sasa hivi ipo kama bajaji haina milango ile shehe. Kaka, Yanga tunaendelea kudebadeba na pepea kama kumbikumbi namna. Baba, kesho kutwa nafunga safari kwenda kwa yule kile kichwa cha mwendazimu nani Mtibwa. Na kwenda na yeye naenda kushusha. Huyu kidogo nimempiga goli moja, nimemwachia mbegu enda kapande kule, maana nimekula kula kule imebaki mbegu huku chini. Kwa hiyo nampa huyu Kagera sukari, enda kapande mbegu ili msimu ujao tuendelee kula miwa. Ila sasa nitakavyokwenda mkoani Manungu naenda kula mpaka na mbegu. Kwa msimu ujao hamna. Wewe rafiki yangu kichwa cha mwendazimu nani wale na Mtibwa, kichwa cha mwendazimu kimebeba timu zote za ligi kuu. Kichwa cha mwendazimu kimebeba makopo, maloba, ndoo. Mbele ni mimi tu, na ndio maana ukiangalia vita ya nafasi ya pili ni kali kweli kweli. Hivi mtoto mpaka wa Mudi, mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi namzidi pointi 15. Ina maana mpaka hapa nimefikisha pointi 65. Mtoto wa Mudi atanikuta leo hivi aweze kunikuta mimi ashinde michezo mitano yote.
Kafungwa lakini mpira.
Nani nimekwambia hivi, nina michezo yangu minne mkononi, ndani miwili nje miwili. Kipindi hicho katika michezo minne nahitaji pointi 3 na mchezo mmoja tu nitangaze ubingwa. Mtoto wa Mudi aenda kagombane na shoga yake Azamu kesho kugombea na nini nafasi ya pili.
Kumbe shoga yake.
Shoga yako ile ninavyomaanisha Azamu na watoto Mudi wale ni mtu na shoga yake, mtu na dada yake, mtu na wifi yake wale.
Wanani sasa?
Na ndio maana kesho kuna vita kali kweli kweli kugombea nafasi ya pili. Sasa nafasi ya pili anao nani? Azam. Sasa kama nilivyokueleza unavyomzungumzia Azam na watoto wa Mudi, shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Yani kesho wanakutana pipa na mfuniko wale. Ninavyomaanisha pipa na mfuniko kwamba Azam uza mo nani Azam Energy, alafu mtoto wa Mudi Mo Energy. Sio unaelewana sijui. Yani kesho kuna vita kali ya wauza juisi watupu hawa. Energy kwa Azam Energy. Wote wana vita kali kweli kweli. Mimi kidume mimi wote ndio nitangaza ubingwa. Nafasi ya pili namwachia mtu na shoga yake kesho. Kwa hiyo kesho Azam akija kupiga ile pira scream, pira koni, pira spana la kufunga madirisha lile, mtoto wa Mudi kesho hatoki.
Yuboxtv.